Sept stratégies ya kufanya mbele ya kwenda kulomba kazi fasi yoyote. Ile video yenye ilipita, mimi nilipenda niambie baba batu wenye mko na comportement mbaya, je m'excuse pour la terme, lakini nilikuwa déçu sana na ma habitude yenye mliafficher par rapport na ile video yenye tulifanya ya top 5 ya makazi yenye mtu anapasha afae mu Lubumbashi bila hata zéro franc, lakini aini ime nguvu inanipa tu tena maidées ingine ya kukia kunisaidia par rapport na ule mwenye atapenda kukamata itamsaidia, na ule mwenye atapenda kukamata itamsaidia pia. Kama unapenda kupata kazi, fanya hii sept stratégies yenye nitakupatia mwa hii video pour que usikose tena kazi. Na kama unakosa kazi par rapport na hii sept stratégies nitakupatia, donc ndugu yangu, tafuta chumba ya maombi, tafuta kanisa, uende ukafanyiwe maombi, paske avec hii sept stratégies niko na batu wenye nilisha bapatia hayo na marésultats utaendelea kuiona. Stratégie ya kwanza ni tenue. Voilà, kama mimi naongea tenue, des fois yanisikia ni façon ya habillement. Donc habillement inakalaka na compter fasi yenye unataka kwenda kulomba kazi, unavala je? Hawezi kuwa uko naenda kulomba kazi uko unavala tu bimanguo bimoya comme si uko naenda soit ni ku rendez-vous ya concert, ni rendez-vous soit ya karaoke. No, kitu yenye inapasha kufanyika avant ya kwenda kulomba kazi, utafute nguo yenye utavala, tafuta nguo yenye utavala. Kama pia una na connaissance par rapport na manguo ya kuvala avant ya kwenda kulomba kazi, andika Google iko, ChatGPT iko, itakusaidia kukupatia madétails nguo gani unapasha kuvala avant ya kwenda kulomba kazi fasi yoyote. Stratégie ya pili ni parole. Voilà. Hauwezi kuwa uko naenda kulomba kazi auyue utaanzia wapi. Jifunze avant ya kwenda kulomba kazi, jifunze utaongea nini, paske hakuna fasi yenye batawezi kukupatia kazi na uko tu kujua kuongea ongea. No, hapana. Fasi ya kazi ni fasi yenye banayua uko na batu bale utakutanana nabo, uko na batu ba responsable bale wenye unapashwa ukutanane nabo juu ya kuongea nabo. Mena itakuwa besoin ya ule mwenye iko napenda akupe kazi asikie nini utaongea. Voilà, njo ile. Deuxième stratégie ni ile parole. Une fois question ikikuya kwenye huko, nini utarépondre? Donc parole nayo inakuwaka ina contribuer ku passage ya kupatia mtu kazi, nini ni utaongea. Voilà, il y a des choses yenye iko nakosesha bengine kazi ni kwa sababu tu ya kuongea, nashindwa kuongea. Voilà, ile ni kitu ya pili yenye itatuma unapata kazi. Troisième stratégie yenye napenda nikupatie ni modèle ya nyele. Voilà. Kama unafuata bien, bale batu yote benye banakalaka biko na engager bengine kukazi. Kazi yake yenye anayua sema ni fasi ya ba responsable batafika, autorité banapashwa bafiki, inapashwa kwamba ile banaangalia nyele yako. Voilà, modèle ya kukatisha nyele nayo inakalaka na compter fasi yenye bataku engager. Uko na binywele saa star, uko na binywele saa vagabond, uko na binywele saa haeleweki. Nywele nayo inakalaka ina compter fasi yenye utakuwa engagé kukazi. Kama uko na bimanywele vya mingi et puis uko unapenda kwenda kulomba kazi fasi ya batu yenye kuko ba autorité ba responsable, abawezi kukuitikia utumike kukazi yabo omumau nywele iko buchafu. Ile mnisikize ku terme, nywele iko buchafu. Ndio maana hauwezi kwenda kulomba kazi na nywele iko buchafu. Modèle ya kukatisha nywele inakalaka ina compter fasi ya kazi. Ok, quatrième stratégie yenye inapasha ufae ni connaissance. Naongea connaissance, siseme ile connaissance bana kujua na hapana. Connaissance yenye mimi napenda kuongelea ile fasi ni kitu ile yenye iko ndani yako. Talent njo yenye inapasha ujiattendre nayo. Uko na talent gani eh? Nakutanaka na batu wengine, mimi namuuliza kwanza, wewe kwanza talent yako ni gani? Unasikia mtu anajibia ah, mimi sina, mimi si hata kama mimi nayo nafaka. Wala apashe kwenda kulomba kazi ya batu au hata na talent moja. Nani mwenye atakuitikia eh? Paske wanasemaka inabidi uko na kitu kenye uko nacho ndani yako, njo itakupatia fasi ku dunia yenye tuko wamo, itakupatia opportunité ya kukua ukiwa fasi fulani. Weye ndani yako muko talent gani? Niambie talent gani uko nayo? Au una talent hata moja? Mena hautaenda kulomba tu kazi. Oh, nipatie kazi. Tukupatie kazi, kazi gani unaiwaka? Unakuwa sasa pale unakuwa sasa, ah, mimi siyue, mimi nipatie tu kazi yoyote. No, hata mimi kama mimi niko na makazi hata 50, niko na besoin na watu, siwezi kukupatia kazi parce que najua ndani yako wewe hamuna kwa hata kitu. Mena nitakuwa obligé nikuulize, uko na talent gani? Talent gani yenye uko nayo? Je, utaleta nini mbele ya dunia? Cinquième stratégie yenye napenda nikupatie ni marque ya parfum. Voilà. Hawezi kuwa naenda kulomba kazi ya wenyewe uko nanuka jasho. Je m'excuse na terme yenye nautiliser. Mais haupashe enda kulomba kazi ya batu Uko nanuka jasho. Il faut avoir marque ya parfum enye utakuwa na jiparfumer avant ya kwenda kulomba kazi. Inabidi ujiattendre na odeur. Tout comme mimi napenda nikuoneshe hii moya. Ni parfum yangu yenye mimi nautilisaka. Siseme wewe na wewe ndio uuze hii, hapana. Mimi nakwambia kama hii ndio marque ya parfum mimi nautilisaka avant ya kwenda kulomba kazi fasi fulani, na siwezi kutoka tu niko nanuka jasho, no, inabidi kuwa propre. Voilà. Hapa hivi nikikia nikulombe we kazi avec odeur ya hii parfum, hautafanya nini? Hautalima kazi paske utajiuliza mbele, paske nitajiattendre na bile vyote yenye nakwambia. Une fois que niko nafika fasi ya kazi, siwezi kwenda niko nanuka jasho, siwezi kwenda sikurincer meno. Donc hautaenda fasi ya batu uko nanuka kinywa, uko nanuka mwili maungu, donc mtu anikana na wewe hivi anakusikia mbaya. No, hata mie siwezi kukupa kazi paske najua kwanza nakusikia, huyu mtu kweli, malgré kama iko na kitu ndani yake, mais harufu ya mtu, no, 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 haitani permettre paske ni fasi yenye nitakuweka, ni fasi yenye batu bakuwa biko nakuya, ba autorité biko napenda bafike, ni ba responsable bale batakia bafike ile fasi. Mena siwezi kubeba tu n'importe qui nikulete pa fasi ya kazi. Ndio ile cinquième stratégie yenye inabidi ujiattendre nayo kama unaenda kulomba kazi. Sixième stratégie yenye inabidi ufae ni courage. Donc courage ile yenye utakuwa nayo par rapport na kitu kile kenye uko nacho besoin. Non, au tenda kulomba kazi unakuwa sasa pale asa, mie nakuya hapa kulomba kazi. Haitafanyikaka. Aufai buluma, aulete buluma juu upewe kazi. Ni courage ya ile kitu yenye uko nayo besoin. Uko na besoin ya kufanya nini? Juu kuna kala bingine wanakuuliza, uko na besoin ya kufanya nini? Sawa, ile courage ya réponse yenye utatosha pa ile fasi inapatiaka mwingine mwenyewe iko na besoin kupe kazi asema, huyu mtu vraiment tunaona que ni courageux, ni huyu mtu iko kabisa na besoin ya kitu kenye iko natafuta. Au utaenda kufaa buluma kama uko nalomba kazi, au utaanza ku no, kuwa juste ni kitu yenye uko nafaa, angalia kile uko na kile unaenda kulomba, au utaanza kwenda kufanya huluma juu bakupatie yake. No, wende avec courage, kuwa pale unajiattendre na hivi vingine vyenye nilisha taya. Fasi yoyote ile yenye uko unaenda kulomba kazi, inakubidi ukuwe na courage parce que au tena kulomba kazi uko buluma buluma, nani atakupa? Atakupa hayo nani? Uko kwa uo buluma, batangaje, au ni mgonjwa, uko kwa mgonjwa, naweza kumwangaje pa kazi, anakia kunikufia hapa, mwisho nabeba maneno. Au takuangaje? Kuwa na courage kama unaenda kulomba kazi. Septième stratégie ya kufanya mbele ya kwenda kulomba kazi, njo ya mwisho, kuwa na adresse. Voilà, njo septième stratégie yenye nakupatia, kuwa na adresse yenye watu watapasha bakuyue que unatoka wapi. Kuwa na adresse yenye iko clair, inajulikana kusema kama tuko na mtu mwenye hata kama akitoka hapa atarudia fasi fulani, tutatuma mwingine amtafute ile fasi atampata. Hapana uko naenda kulomba kazi, unakalaka unaishi kwengine, epi unaenda kupana adresse ya bongo. Sisemi kama ukipana adresse ikuwe adresse ya bongo ya kwenye uikale juu kupatie valeur, asema kama uko naishi kwa Hypnose ndio tuseme se okay, juu uko naishi kwa Hypnose ya muhimu kazi. No, taya adresse ya fasi yenye uko naishi pour que batu wayue kama uko na mtu mwenye hatulokote wala hatumlokote wala hatuye kwenye atoka. Njoo ujiattendre na ile sept stratégie yenye nakupatia mwa hii video. Na wewe kama uko na ma stratégie zingine zenye ulifaka avant upate ile kazi, malgré kuna nifuata na ushakapata kazi, lakini uniambie na wewe ulifaka stratégie gani kwa kupata kazi yenye ulipata. Voilà, njoo ile itakuwa inaendelea kuleta ma video zingine parce que tuko tunasouffrir, hatupende tena kuona ba jeunes bakwe bapitapita tu, hatupende tena kuona ba jeunes biko ba vagabond, hatupende tena kuona ba jeunes biko ba chômeur. Njoo ile niko na ma stratégie za mingi, lakini ile kwanza sept njo yenye iko fort, na kama uko na besoin ya kupata kazi hauwezi kukosa, parce que tunajua monde yenye tuko amo bila stratégie tena, mu monde yenye tuko amo haina tena monde ile yenye ilikuwa unasoma et puis kuisha masomo unapata kazi, unasoma kuisha masomo unapata kazi. Monde yenye tunabakia amo ni monde ya ma stratégie. Kama wewe uko unabakia kila siku upatake kazi, upatake kazi, c'est pas un péché, c'est pas un problème, lakini kama tena inapita unabakia 20 ans, 40 ans, hauna na kya kufanya mwi monde yenye tuko tunabakia, donc uyue kama wewe uko mpe bloqué quelque part. Kama tena ile sept stratégie nayo yenyewe inakupatia unaipita et puis unakosa kupata kazi, vraiment wende ukafanyiwe maombi, wende ukafanyiwe délivrance, parce que hauwezi kukala 35 ans bila kazi. Mwanaume mwenye iko normal 35 ans bila kazi, donc wende kumaombi njo ile paske benye vinashindikana na sie banadamu, Mungu iko anapasha kufanya nini? Kuleta solution juu ya ile bitu. Okay, shut up, mkuwe connecté, Bizuri biko nakuya. Merci.